Mashahidi, mnamfahamu Manguruwe. Sasa hivi ana kesi mahakamani. Kwenye mkutano wetu hapo wa haki, si alikuja? La, si alikuwepo? Amelalamikiwa kawanyang'anya na kuwatapeli wafanyabiashara wa Arusha kwa mlengo wa kwamba yeye ana mashamba ya vanila, watu wanampa pesa, anazichukua zile pesa, anahonga watu, anamwandika vizuri, anawalipa posho watu wa kumtetea kwenye mitandao, lakini kwa jasho la wananchi. Mimi nilimbana hapa, akalipa hela za wale wananchi waliokuja kulalamika. Nilikuwa natetea haki zao. Kuna mtu mmoja hapa, nilisikia hata tamko jingine la haki za nini, akasema mambo mengine tutakutana mbinguni. Unajua kuna zingine zikatia rufaa mbinguni kule. Au sio shehe? Zingine unazipeleka kule kwanza. Unagongea kule, zikirudi huku ni maelekezo. Kuna mtu mmoja hapa alikuja pale ofisini kwetu, lasi anamkumbuka yule. Na kwenye stori za wale watu wa haki walikuwepo. Mtu yule kakopa mkopo wa milioni 3. Kama sijasahau figa. Kakopa mkopo wa milioni 3 na anarejesha. Jamaa kaenda kwenye ile sakosi, kaangalia watu waliokopa, yeye ni broker. Kaangalia watu waliokopa, akaona jina lake. Akagundua jamaa ameweka rahani nyumba ina thamani ya milioni 50. Kachukua kaja kapiga nyumba mnada ya thamani ya milioni 50, wakati bado yule mtu hajadefault mkopo, bado anaendelea kulipa nini? Mkopo. Hivi huyo mtu unamuonaje? Kabla sijawaambia, naambia polisi yuko wapi huyo mtu, kamata. Wasema mzee, sio tuambie, tumeshakamata tuko naye. Lakini watu wakaifremu, ikatengenezwa amekiuka haki. Kuna mtu kama hii haki ya huyu mtu aliyeuziwa nyumba yake ya shilingi milioni 50 kwa deni la milioni 3, tena bado analipa. Nilipokuja kukaa kuchunguza watu wa SACCOS wenyewe wakaja wakasema hawakumpa mamlaka na hawajawahi kumwandikia barua yoyote ya kwenda kuuza hiyo nyumba. Alipoenda polisi pale kwa RPC akajikuta yule mtu amefika tu siku ya kwanza. Wananchi walivyojaa wakajua kwamba yuko pale. Wameenda pale watu 11 wana kesi mpya za kutapeliwa na yule mtu. Anatumia mgongo wa broker, anaenda kupiga bei mali za watu, na kwa sababu ni wanyonge hawana pa kukimbilia, jamaa anatamba. Utashindwaje kusimama imara kutetea haki ya huyu mtu? Kwa ukisikia maneno jua tu kwamba ndani yake wengine pia wakimsema Makonda inasaidia kuonyesha presence yao. Tusiwanyime hiyo fursa pia. Zembwela, karibu.
Sasa karibu hivyo.
Nina swali la nyongeza. Sasa hapo hapo kwenye haki za binadamu, Ndugu Makonda, uliwahi kuitishwa mbele ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora chini ya Jaji mstaafu Mathew Mwaimu na ukakiuka. Hii ni kusema upo juu ya sheria,
Sijajua kama nilikiuka, sijajua kama niliitwa.
hukuitika,
Kwa maelezo sasa ndio nasema kuna utaratibu wetu.
ulikaidi kwenda.
Alasi huwezi kumuita tu kama unajua shida yangu ni moja, najua nafasi yangu. Shida kubwa nilionayo mimi ni kwamba najua position yangu. Kwa hiyo nafasi yangu huwezi tu kusema nimekuja hapa na mwagiza fulani aondoke. Na mimi hata nikitaka kutoka kwenye huu mkoa nina procedure. Siondoki tu, lazima nimtafute bosi wangu Mchengerwa, Mheshimiwa Waziri, kuna 1 2 3. Na yeye lazima ajiridhishe na apige, kwa sababu fahamu pia Mchengerwa ni naibu waziri. Sio kama unaelewa. Waziri kamili wa TAMISEMI ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So we have the procedure. Na RC sio mtu mdogo wa kusema unaweza alafu ajenda yenyewe umeenda mpaka sehemu husika umepata majibu. Sasa unamtafuta RC afanye nini? Hata ukichukua ile clip ukasikiliza kwamba kumbe alishatiwa ndani kabla ya hata ya taratibu zingine na ana kesi mahakamani. Ni vitu ambavyo ni rahisi tu kusema, anasema kwamba Makonda tukimjadili tunaweza kutengeneza mazingira mazuri, lakini I can tell you kwenye kupigania haki za wananchi wanyonge unahitaji kumtanguliza Mungu na uwe kweli umeamua. Vinginevyo utabaki as business as usual, unaenda ofisini kwa sababu kila utakapogusa kuna watu wenye interest. Wewe waza aliyeuziwa nyumba za milioni 50, nyumba yake ya milioni 50, aende kwa nani kama sio kwa serikali? Kama mimi wa serikali natishwa hivyo, yeye vitisho vyake viko wapi? Haki yake kwa wapi? Akimbilie kwa nani? Kwa sababu unaangalia tu unaitiwa kwa jambo gani hili. Majibu yakoje? Yako hivi. Acha endelee. Sema twende.
Asante. Wakati utafika Charles utaniambia kama watu wa kimtandao wako tayari. Sisi tunaendelea na wewe. Niwakumbushe tu kwa wale wote ambao wana mashaka, tonge la mwisho ndio linaokomba mboga. Tunauliza maswali magumu kwa sasa ambayo tulikuwa tumejiandaa nayo, na baada ya hapa wanahabari hawa, hii panel imekubaliana kwamba itauliza maswali mawili mawili.
Tutauliza maswali ya kiutendaji. Tunajua mna hamu ya kujua kuna shule ngapi, zahanati, vitanda viko vingapi. Tunafahamu mna hamu ya kufahamu hayo mambo, utendaji na fedha Arusha imeshapokea kiasi gani kutoka kwa serikali kuu. Kwa sasa karibu.
Asante sana. Of course maswali yote nilikuwa nachomekea kama ya nyongeza kwa sababu kanuni zinaturuhusu. Hili ndo swali langu la msingi. Of course mimi naitwa Redemptus Caesar kutokea Clouds Media Group na tangaza kipindi cha Power Breakfast cha Clouds FM. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bila shaka moja kati ya changamoto ambazo umekutana nazo kiutendaji tangu ulipofika hapa mkoani ni pamoja na zoezi la kuhamisha Wamasai kutoka hifadhi ya Ngorongoro kwenda kule Tanga. Swali langu la msingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lina vipengele kadhaa. Moja, hilo zoezi lipo katika hatua gani? Pili, wakati Wamasai wanakaa pale, wanazaliana, wanaongezeka. Unajua me na ke zikikutana zikiishi kwenye jamii moja, for sure kesho ataongezeka mtu wa tatu. Serikali ilikuwa wapi? Namba 4, Wamasai wamesharidhia kuhusu kuondoka kwenye hifadhi ya Ngorongoro ama way forward ni ipi? Karibu.
Asante. Moja ya maswali muhimu ambayo umeyauliza ni pamoja na hilo swali, lakini naomba nilijibu katika vipengele viwili badala ya vipengele vinne, au niweke kwangu mimi vipengele viwili. Moja ni kwamba wakati wa miaka ya zamani Ngorongoro na Serengeti zilikuwa pamoja, tukiwa chini ya utawala wa Mwingereza, wa Mjerumani kaja chini ya utawala wa Mwingereza, na baadaye wakafika makubaliano chini ya utawala wa Mwingereza kwamba Wamasai na Wasukuma tuliokuwa eneo la Serengeti turudi kwenye maeneo ili kuifanya Serengeti iwe hifadhi, jambo ambalo lilifanyika miaka ya 1959 kama sijasahau. Na kipindi kile Wasukuma walirudi kwenda Shinyanga kule, Maswa kule, na ndugu zangu Wamasai walirudi hapa Ngorongoro. Na walipofika pale waliweka taratibu na wakasaini makubaliano mazuri kabisa, namna ya kuishi, namna ya wanyama na mambo mengine. Sasa tulipofikia ni kwamba ni maamuzi ya viongozi. Kwa kila hatua inapofika viongozi wanafanya maamuzi. Lakini hapa tulipofikia, Rais wetu mpendwa Daktari Samia alitoa maelekezo, na ndio msingi wangu wa kujibu swali lako la kwamba Wamasai waache waishi na shughuli zile zilikuwa zinatakiwa ziwepo ziendelee, na wale waliokwisha kuhamia Tanga wabaki Tanga, alafu nitaandaa muda maalum wa kuja kukutana nao. Kwa nini rais wetu alifanya vile? Kwa sababu anapenda rule of engagement. Anataka kuwa engage wananchi. Rais wetu hataki kuamua tu peke yake, anayo mamlaka hayo. Na angeamua angetuma kikosi kingefanya kazi na wangetoka. Lakini rais wetu alivyokuwa msikivu akasema, nataka nikutane na hao watu. Nimesikia taarifa za viongozi wangu, wasaidizi wangu na watu mbalimbali, lakini nataka akatoa, nafikiri Maligwanani wanajua ya kwamba ahadi yake rais ndio ambayo tunaisubiri, na si jambo baya nikisema kwenye mkutano huu ya kwamba mwezi ujao tarehe 1 Daktari Samia Suluhu Hassan atakuwa na kikao na viongozi na wazee na ndugu wa Ngorongoro hapa jijini Arusha. Sasa hiyo itajibu maswali yako yote, kwa sababu watapata nafasi ya kushare na rais, na rais kwa vyombo vyake na wasaidizi wake watafika mahala pa kukubaliana, na utaona vurugu yoyote, kwa sababu pote anapopita Daktari Samia tunaiona amani na inatawala. Na ndio maana we mwenyewe ni shahidi katika watu wengi, si tu Tanzania, mataifa mengi walitarajia kwamba pale Ngorongoro hali ingekuwa mbaya, lakini kwa hekima zake na busara zake wananchi, kwanza Wamasai wenyewe ni watu wema mno, na ndio maana jambo hili nasemaga siku zote watu hawaelewi. Yaani kama kuna jamii ya watu wema Tanzania ni pamoja na Wamasai. Lasi alienda pale akawaambia subirini, na wakasubiri, na hawakufunga barabara. Na naomba Watanzania wengi tuchukue mfano wa ndugu zangu Wamasai. Walikuwa kwenye crisis, hawakuifunga barabara, waliruhusu shughuli za utalii zikafanya nini? Zikaendelea. Na wakasikilizwa, na hatimaye mambo yanaenda kwa amani kama jinsi ilivyo. Kwa hiyo Kwa kifupi niseme kwamba jambo linashughulikiwa na kwa mamlaka ya juu zaidi, na atakapokuja kukaa Mheshimiwa Rais na kuteta na viongozi wetu, maamuzi atakayotoka pale sisi tutapewa maelekezo ya kutekeleza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swali dogo la nyongeza. Nadhani kuna kipengele hujakijibu. Moja ni Wamasai hawajatokea ghafla. Yaani sio kwamba imetokea tu tumekuta tumeamka, tumekuta kuna Wamasai labda 100,000 Ngorongoro. It's a process ya population kukua. Swali langu la msingi ilikuwa ni serikali ilikuwa wapi? Of course wewe